Chama cha mawakili nchini LSK kimesema kuwa kiko tayari kutumia mbinu mbadala na za kikatiba, kunradhi, zikiwemo maandamano ya amani, vilevile mbinu za kisheria, huku kiongeza shinikizo kwa idara ya mahakama pamoja na tume ya huduma za mahakama JSC kuhusu kushughulikia madai ya ufisadi, ukosefu wa uwajibikaji na ulegevu katika utoaji wa huduma za mahakama.
Mtazamaji, chama hicho pia kimesisitiza kwamba hatua hizi sio vita dhidi ya idara ya mahakama bali ni utendakazi.
Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anaarifu
zaidi.
Ni siku nyingine na LSK imeendeleza shinikizo la mageuzi katika idara ya mahakama ikionya kuwa haitasita kutumia njia mbadala na za kikatiba. Akizungumza katika lango la mahakama ya upeo wa juu jijini Nairobi, Rais wa LSK Charles Kanjama alisema kuwa chama hicho tayari kimetumia mojawapo ya njia hizo ambayo ni mawakili kususia baadhi ya vikao vya mahakama vilivyofanyika Julai 22 na kufanikiwa kupata umakinifu kuhusu tetesi zao kutoka idara ya mahakama.
The Law Society of Kenya retains several weapons in our arsenal, and these weapons are provided to all Kenyans under the Constitution of Kenya. Article 37 has the rights of protest. Article 41 has the rights to withdraw services under industrial action.
Kulingana na Kanjama, mawakili wataendelea kususia baadhi ya vikao vya mahakama katika wiki zijazo, mahakama ambazo maafisa wake wamesemekana kutowajibika ipasavyo.
Two of the judicial officers that are part of the targeted boycott are members of the magistracy, and so the boycott will continue against them as we proceed.
Ingawa alikiri kuwa tume ya JSC imeonyesha utayari wake katika kusikiliza malalamishi yao, alisisitiza kuwa ahadi pekee hazitoshi na kwamba hatua na vitendo ndizo zinazosubiriwa kwa sasa. Wakati huo huo, naibu rais wa LSK Teresia Wavinya alisema hatua za chama hicho hazipaswi kuchukuliwa kama mapambano dhidi ya idara ya mahakama.
What we are doing is we are asking for accountability because it is need and it is time for us to see that radical surgery that we called upon back in 2003 actually being effected.
Kwa mujibu wa Wavinya, uhuru wa mahakama haupaswi kufifisha idara ya mahakama, akionya kuwa kupungua kwa imani ya wananchi kwa mahakama kunaathiri sekta nzima ya kutafuta haki kwa mawakili na wananchi kwa jumla. Hata hivyo, tume ya huduma za mahakama JSC imesema kuwa baada ya mkutano wake na chama cha mawakili nchini LSK imewahakikishia tena dhamira yake ya kuimarisha uwajibikaji katika idara ya mahakama. Tume hiyo pia imesema kuwa inaendelea kushughulikia masuala mbalimbali, ikisema kuwa tayari malalamishi 417 dhidi ya majaji yameshughulikiwa. Victor Ngaruiya, NTV.